Bado nasisitiza kwamba swala la security, kuzunguka ule uzio unapoka zile byproducts ni swala la msingi sana, vinginevyo ni rahisi kule unakochimba.
Ambalo nani, maana uzoefu wako, uzoefu wewe ulioona kule, hiyo fence ikoje?
Niliona Australia
Imepandishwa juu sana au ikoje?
actually ni electrified, yani ile fence kuna umeme, electrified fence.
Alafu kwa kuwa sisi ile huo mgodi uko ndani ya nani, pori la akiba na hilo nalo.
Sasa nayo another problem, inategemea ina ukubwa gani. Ukiamua kujenga fence bado unafika sasa ndio nafasi ya kuzuia, unafika nafasi ya kuzuia ule normal migration ya wanyama. Hili ni tatizo lingine, lakini danger zaidi kama ule mradi kama utakuwa kwenye catchment area, this is another problem.
Hapo itakuwaje?
Inaweza ika leak ikaingia kwenye maji, water system,
Kwa mfano kule wanasema ni chanzo cha, kuna chanzo kimoja cha mto
si ndio? Huu Mkuyu River
ambao unaingia mto Rufiji au mto.
unaingia kwanza Mbarang'andu, Mkuyu unaingia Mbarang'andu, alafu unaingia Luegu, Luegu ndio inaingia baadaye Rufiji.
Sasa hapo athari inaweza katokeaje?
Athari sasa kama itasliki kwenye mfumo wote wa maji, maana yake tunapita kuchafua sasa the entire system mpaka kule wanakozalia nani, mnakosema wanazalia prawns kule nani, kule Rufiji deltas. Kwa hiyo bado don't know, inategemea ni kiasi gani, lakini bado kuna viumbe wa majini wanaweza wakaathirika, kuanzia samaki, labda vyura nini na kadhalika, hata prawns wote si ajabu kwamba baada
Nao samaki tukiwala sisi au samaki
ukishakula wewe, of course inaendelea na wewe utakuwa victim in the long run, not necessarily you, lakini your offspring, watoto utakaozaa wanaweza wakaathirika. Ni it's danger, tuseme tu kwamba it's a risky undertaking, ndio kwa sababu inatakiwa pawe na maximum security systems ya na maximum precautions za kupunguza hizi effects. Kwa mengine huenda tusijue sasa hivi itaanzaje.
Kwa kuwa Mzee Ngwatura una uzoefu, ulikuwa kwenye Wizara ya Maliasili, unafikiri tumejiandaa kweli kuanza kuchimba uranium kule Namtumbo?
Kwanza mimi labda ningesema kwamba uranium yenyewe kimsingi it's a heavy industry na inanufaisha zaidi nchi ambazo zina viwanda vikubwa vikubwa. Kwa hiyo sina uhakika sisi tutapata kiasi gani. Mimi nadhani tutapata kidogo sana, kiasi kwamba pengine payback yake inaweza ikawa haina maana yoyote. Kwa maoni yangu mimi, labda tunaharakisha kufanya kitu ambacho hakitatusaidia. Tutakapoanza kufikiria kwamba tunapata ile elimu inayotakiwa, tayari tutakuwa tumeshamaliza madini yenyewe yatakuwa uneconomical. Kwa hiyo kama nchi, I doubt kama itakuwa na manufaa yoyote. Mimi I will rather ningependa kwa wananchi pengine swala la conservation lingeweza kuwapa manufaa zaidi ya uhakika endelevu kuliko hii kitu. In any case, naambiwa kwamba itatumia labda miaka si 12,
12.
na mimi binafsi sijui, nina wasiwasi kwamba kama tu dhahabu, kama dhahabu ya Nzega wanashindwa kutuambia Nchi imenufaika kiasi gani? I doubt kama wataweza kweli kutuambia kwa uhakika kabisa kwamba pamoja na madhara ya kimazingira, ya kiafya na kadhalika, nchi itanufaika kiasi fulani. It won't break even. Ni kwa mtizamo wangu.
Alafu sasa hivi kuna
Tumeharakisha mno. Mimi nadhani pengine tungejifunza kwanza zaidi, na ingefurahisha kwamba hivi vitu mnapoanza kuchimba viendane kabisa na utafiti wa kizalendo, kusudi tujue kabisa kama yatatokea matatizo, tuwe na watu ambao wataweza kuyafuatilia ile matatizo, vinginevyo kufuatilia.
Lakini kuna nimepata taarifa jana kwamba baadhi ya wanyama wameshaanza kuondoka, yaani kwamba wanyama wamesha sense kwamba lile pori limeshaharibiwa, yaani wao wanagundua haraka kuliko sisi, na kwamba tayari wameshaanza kuhama
Mimi kwa uzoefu wangu ni hivi, yale maeneo ni moja kati ya maeneo ambayo yalikuwa ni makimbilio makubwa ya tembo na faru, na hata wakati ule wa heavy shooting, poaching, wanyama ndio wanakimbilia kule kwenye magenge magenge, kule kwenye vilima vilima wanaingia.
ambako huko ndo kuna mgodi kule.
Ndio kuna hasa hasa ile sehemu ambao mto Mbarang'andu unaanza, kule ndiko wanakojificha wakati wanapigwa sana, wanaingia kule, kwa sababu kuna maeneo mengine ni giza giza tu. Kwa hiyo mimi sishangai, na hili ni jambo ambalo pengine lilitakiwa lieleweke, na hasa ikizingatiwa kwamba sehemu kubwa ya eneo hilo liko kwenye ushoroba wa Selous Niassa, yani Selous Niassa Wildlife Corridor, ambayo inaenda moja kwa moja cross the river nani Ruvuma mpaka baadaye kwenda Northern Mozambique, ambako tembo wanavuka wanakwenda na kurudi. Utaalamu umeonyesha hivyo. Kwa hiyo nalo vile vile ni jambo ambalo walitakiwa waliangalie kabla hawaja ruhusu wa mradi. Sina uhakika na maana Simili nadhani ndio wenye hisa kubwa sasa hivi ni Russia.
Ndo amechukua.
Tusubiri nini kitatokea, lakini it's an expensive operation. Itaharibu mazingira hapa, itatuletea matatizo. Bado siamini kama nchi itanufaika kwa kiwango kile ambacho tungeweza kunufaika, kwa sababu processes nyingi zote hazitafanyika hapa. Sisi at the end of the day tutabakiziwa mashimo, na kama kuna faida yoyote hawezi kunidanganya kwamba watu wa Namtumbo watanufaika. Hiyo wanajidanganya. Kama mimi Mungu, tusubiri.